Wao wajiandae kisaikolojia, wajiandae kimwili na kiakili, kuona ya kwamba mwalimu aliyemleta ni mwalimu ambaye performance yake iko chini kwa sababu ya kule alikotoka namba, yani azimbebi kuja kuongoza klabu ambayo ni klabu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans.
Yanga umekubali Yanga ni kubwa.
Yanga ni kubwa, kwani Yanga ni ndogo? Yanga ni kubwa. Ila wanaoiongoza Yanga ndio sio waelewa, sio watu wa mpira. Sawa? Yanga sio kwamba timu ndogo, Yanga ni timu kubwa, lakini wanaoiongoza Yanga ndio sio watu wa mpira. Kwa hiyo Yanga imevamiwa na watu ambao sio watu wa mpira. Yanga inaendeshwa, haiendeshwi kiweledi, haiendeshwi katika misingi ya soka ambayo inatakiwa iendeshwe. Na ndio maana tumeona yaliyotokea pale Chamazi, tumeona yaliyotokea leo hii klabu inahama uwanja kwa sababu ambazo hazina msingi na ina uongozi. Wewe huoni kwamba uongozi umekosa weledi katika kusimamia misingi ya mpira? Kwa sababu unapoomba hata taratibu za mpira, sawa, umeenda kuomba kwa mwenye uwanja, kisha umeiandikia bodi barua ya kuomba uwanja. Kabla hujapewa uwanja tayari wewe umeshakwenda kwenye uwanja kwenda kufanya nini? Kwenda kufagia, kufanya usafi nini? Vipi? Leo yule uliyemuomba akakwambia kwamba rudi kule ulikotoka. Yaani kanuni ndio itakwenda kutafsiri, sio? Lakini sasa walitakiwa wafanye subira. Lakini kwa sababu sio watu wa mpira, walioyafanya tumeyaona, wacha waendelee kuyafanya. Lakini masikitiko yetu makubwa kwamba yawezekana Yanga tukampoteza katika mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Kwa nini?
Kwa sababu kumleta mwalimu ambaye ameshafeli. Sasa sioni Yanga katika nafasi 4 za juu, kwa sababu wamekwenda kumleta mwalimu ambaye huku alikotoka timu yake imefanya nini? Imefeli.
Tana wachezaji wakali wote.
Hebu niambie, mwalimu huyu mpaka kuja Yanga, kigezo kikubwa ni nini? Yaani ushawishi wake kwanza mkubwa ni nini cha kumfanya wewe Yanga kumchukua mpaka kuja hapa? Maana namba zinaongea. Sasa twende kwa namba ambazo alizokuwa nazo kule South Africa kwenye hiyo klabu ya TS Galaxy. South Africa na timu 16. Ndio timu yake TS imeshika nafasi Galaxy ya 16. Unapata ushawishi gani wa kumleta katika Mfalu? Lakini ukiniuliza ubaya wa mwalimu wa Yanga au uzuri wa mwalimu wa Yanga, unajua wana Yanga wenyewe. Hilo tuliache, wana Yanga watakuja kulizungumzia uzuri wake. Mimi sijui uzuri wake, ila mimi najua ubaya wake. Kwa sababu ubaya wake unajionyesha katika namba zinaongea. TS Galaxy kwa nafasi ya 16, amecheza mechi 6, kapigwa mechi 4, kadraw mechi 2. Huo ndio ubaya wake. Kama kuna mwana Yanga mwingine labda atakuja kutuambia kwamba uzuri wake ni huu.
Sawa. Turudi katika upande mwingine. Tunavyoona tunamuona mwalimu na Dance African. Unavyoona atakuwa kama Gamondi au kiwango chake kitakuwa kikubwa zaidi ya Gamondi?
Mimi niseme tu, huyu mwalimu aliyekuja ataendelea kumkuta mabaya zaidi.
Kuliko Gamondi au?
Na yawezekana Yanga hata asipate nafasi ya uwakilishi katika mashindano ya kimataifa msimu ujao. Bila shida. Bila shida brother. Sababu tumeambiwa maneno mengi sana kwamba ukiona Simba anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza. Sasa swali langu mimi nawauliza, leo Simba anaongoza ligi, Yanga hajacheza? Michezo iko? Michezo Simba na Yanga wako sawa au kuna mtu kamzidi mwenzie? Kamzidi mwenzie. Tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini.
Kuja lakini
Wacha aje, na mimi nataka aje. Aje mara ngapi? Si ameshakuja kule? Si ameshakuja kule Mwenge Complex? Sikashafika?
mkaribisha.
Si tunamkaribisha. Si ametoka huko atufuata kule. Sitamwambia karibu. Karibu hapa Chamazi, si ndio wenyeji?
Mkaribisha.
Si tumemkaribisha. Asubiri tu maamuzi yake ndani ya bodi ya ligi, ataamua nini kwamba acheze au asicheze, hiyo si haituhusu. Lakini sisi tumeshamkaribisha. Si katufuata? Tuambia karibu mtani.
Okay.
Ila sasa wanakuja bila Gamondi. Sisi tulitaka aje waje na Gamondi. Wanakuja bila Gamondi.
Wakashaondoka.
Sasa mimi watu wanajua wao wameshamuondoa.
Ataendeleza nani Mjerumani ataendeleza alichokiacha Gamondi.
Labda inawezekana kaendeleza. Ataendeleza nini? Si vichapo? Kwani Yanga mechi za mwisho amekwaje? Si ame vichapo? Kwa naye ataendeleza pale alipoishia nani?
Alipoishia Gamondi.
Unawaambiaje sasa wana?
Unasema?
Wana Yanga unawaambia nini?
Wana Yanga mimi sina la kuambia. Zaidi tu waendelee kupata matokeo ambayo wameyapata mara ya mwisho. Yaani waendelee kuona maumivu ambayo yaliyotokea mara ya mwisho. Yaani yatawaputa maumivu mno, na waendelee kuvumilia. Si Simba tumevumilia sana, lakini wao wenzetu mechi mbili tu tayari mwalimu. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wao hawataki kufungwa. Lakini tunawaambia michezo iko mingi, kwa sababu hata logo yao pale ukiangalia, ile logo ya Yanga ukiangalia, ina michezo mingi. Sio mpira tu. Kuna sehemu pale unaona watu wanapigana ngumi mabondia pale. Sio? Wakiona kama vipi waelekee kwenye ngumi. Waachane na soka. Sisi logo yetu ni simu, ni mpira tu. Hiyo ndio inaonyesha Simba ni kubwa. Simba. Sasa wewe timu leo FIFA anasimamia mchezo huu. Michezo mingine kuna mashirikisho yao. Lakini leo kaangalie klabu ambayo inaendeshwa bila weledi. Kwenye logo kuna michezo mingi pale. Kuna basket pale, kuna ngumi pale. Sasa huku wameshashindwa, warudi kule kwenye ngumi.
Sawa basi, wape salamu ndugu zako wana Simba.
Bana, mimi nawaambia wana Simba kwamba tuna michezo inayokuja mbele. Tuna mechi ya tarehe 22 katika uwanja wa CCM Kirumba. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Tunaamini ya kwamba baada ya kumaliza break ya mashindano ya kimataifa, wachezaji wote watarejea kambini kuelekea mechi ya tarehe 22 jijini Mwanza. Hiyo mechi tunahitaji kwenda kupata pointi 3 na naamini tutapata pointi 3 na hatimaye kuweza kujikita juu tukiwa dhidi ya pointi 4 dhidi ya anayetufuata ili kuelekea mechi ya kimataifa inayokuja tarehe 27. Kwa hiyo tumejipanga msimu huu wa 24-25, tunaamini ni msimu ambao tutakwenda kufanya vizuri na kwenda kutetea taji ambalo tulipoteza misimu mitatu iliyopita ambayo mtani wetu alichukua. Sasa tunataka turudishe mataji yetu ambao mara ya mwisho tumeishia 2021. Sasa tunaamini ya kwamba ni msimu ambao sasa tunakwenda kurudisha mataji. Tuna kiu, tuna hamu na wachezaji wanajua nini ambacho washabiki na wapenzi wanachohitaji katika kuendea mashindano haya.
Ubingwa mnachukua.
Na tunashukuru kwamba tuna wachezaji ambao ni waelewa, wachezaji wenye nidhamu, wachezaji vijana, sawa eh? Tulishafagia, tumeondoa wale mababu. Kwa hiyo tunaamini tutapambana kwa